Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa S Sport, ni kwa mara nyingine tena leo tunakutana katika habari za michezo. Karibu ni kuhabarishe habari za michezo zinazohusisha ligi za ndani na nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia NBC Premier League na zile za CAF Champions League. Bwana, leo majira saa 5 asubuhi klabu ya Simba imefanya mkutano wa waandishi wa habari ndani ya Simba Sport Club headquarter ya Oysterbay. Simba kupitia afisa habari wake Ahmed Ally wamezungumzia vitu mbalimbali kuhusiana na Simba Sport Club, ila kikubwa ni mechi kati ya Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamos, mechi itakayochezwa Jumapili ya Oktoba mosi 2023 katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 jioni. Imezungumzia hali ya wachezaji kuelekea mchezo huo, wachezaji watakaokuwa katika mchezo huo, pia imetaja viingilio vya mchezo huo. Kwa siku ya leo wachezaji wamefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex ili kupata nafasi ya wachezaji wa kigeni na wa ndani kuzoea na kujua, kwani toka msimu uanze Simba Sport Club hawajawahi kuchezea uwanja wa Azam Complex. Wachezaji watatu watakukosa mchezo huo ikiwemo Henock Inonga aliyepata injury katika mechi dhidi ya Coastal Union, Aishi Manula ambaye toka kufanyia upasuaji hali yake imeimarika ila bado hajawafiti kurudi uwanjani, na wa mwisho ni Aubin Kramo. Simba imesema Power Dynamos ni timu kubwa na yenye ushindani kutokana na jinsi walivyocheza katika mchezo wao wa kwanza uliopita ambao walitoka sare ya 2-2. Hivyo wamejipanga vyema kuikabili hasa kwa ukubwa wa Simba Sport Club ikiwemo nyumbani, wapinzani hawatoki salama. Simba imeweka wazi viingilio katika mchezo huo, na kutokana na uwanja wa Azam Complex kuwa na uwezo mdogo wa kubeba mashabiki ambao uwezo wake ni kubeba mashabiki 7,000 tu, hivyo viingilio vya mzunguko litakuwa ni shilingi 10,000, VIPB ni 30,000, Platinum ni 150,000, ambao watakuwa na escort mpaka uwanjani Azam Complex Chamazi. Power Dynamos wanatarajiwa kuwasili nchini kesho Alhamisi majira saa 12 na shirika la ndege la ATCL. Pia waamuzi wanatarajiwa kufika Tanzania tarehe 30 Septemba. Na kushukuru wewe kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tafadhali bonyeza neno subscribe na alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu zitakapotoka. Asante.